Mohamed Liban ameidhinishwa na kupata baraka za kuwania wadhifa wa ugavana kwenye uchaguzi mkuu ujao na ukoo wake wa Warsu katika hafla iliyohudhuriwa na mamia ya watu kutoka jamii yake. Hafla ya kumwidhinisha ikiendeshwa na wazee ambao walionyesha imani na uongozi wake. Akihutubia waliohudhuria, Mohamed Liban amejitaja kama kiongozi aliye na tajriba, masomo na ujuzi unaohitajika kufanikisha maendeleo na kuongoza wakazi wa kaunti ya Isiolo.
Mimi ni mzee ambapo iko na capacity ya kufanya kazi, niko na experience almost over 40 years. Nimefanya kwa nyanja mbalimbali kwa serikali na kwa private sector, na pia niko na elimu katika Kenya na pia ng'ambo. Hii skills yote ambayo niko nazo, I think this is what Isiolo County needs. This experience and skills nikitumia vizuri with your support, it will take us to the development of Isiolo County in terms of socio-economic development. Kwa hivyo kwanza nashukuru nyinyi yote, my Warsu community, wakina mama na kina baba, kwa kuchukua siku ya leo kukuja kusherehekea siku ya leo. Hii siku ni yangu, lakini kwangu ni yenu. Hii siku ni yenu. Mungu akikubali ni mwanzo mpya kwa Isiolo County. Mungu akikubali. Tumeomba, tumesikia speeches, tuwe na umoja. Isiolo community ambapo wako hapo ndani, let us all be one. One county, one nation. Tukihudumiza hiyo, maendeleo itapatikana na uchumi ya Isiolo yetu pita tena mbele. Kwa hivyo mimi leo ni siku ya Warsu community, kutoka hapo ni second stage ya kwenda kwa larger tribe. For any decision, I'm not a barrier or obstacle to the decision made by the entire community. Kwa sababu mimi ni wenu na nyinyi pia ni wangu.
Hakuna kama wewe. Nakupenda sana gavana.
Kwa hivyo fourth estate pia mrushe rushe information ambapo kikamilifu na mzuie ile information ambayo inaweza kuchanganya watu. Tukiendelea mbele kwa elections, najua temperature itaenda juu, wengine itaia hiyo, lakini hiyo isitufanye sisi tuwe watu mbalimbali. Isiolo County tuwe pamoja. Mungu akitusaidia, Tuelekee pamoja na amani na umoja 2027. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana watu wangu, nawashukuru na Mungu pia awabariki.
Hafla hiyo ikihudhuriwa na katibu katika idara ya petroli Kero Harsama, ambaye ameomba wakazi wa kaunti hii kumuunga mkono, akidokeza kuwa Mohamed Liban ana rekodi nzuri ambayo inajulikana.
Sisi leo tuko hapa Isiolo, tumekuja hapa kupongeza ndugu yetu Mohamed Liban ambaye ameteuliwa na community ya Warsu na community ya Isiolo aendelee kutafuta kiti ya governor ya Isiolo County, na community yote ya Warsitu na Isiolo wamekubaliana, wamesema huyu Mohamed Liban anatosha kuwa governor ya Isiolo kwa sababu ako na experience ya kiserikali, ako na experience ya uongozi ya community, ako na experience ya miaka, ako na experience na tabia mzuri, ako na experience ya kila kitu ya kuwa governor ya Isiolo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kupongeza yeye, kumpatia pongezi na pia kumpatia go ahead kama vile community wamesema aendelee kutafuta hiyo kiti.
Liban na Harsama wakitumia hafla hiyo kumpigia debe Rais William Ruto.
Kwanza, this fifth administration ya His Excellency the President aliangalia sana watu wa pastoral communities kwa appointment na also kwa development. Hakikisho ya hiyo, mimi ikiwa nimechaguliwa akiwa PS na Kelo pia akiwa PS kwa jamii ndogo, na hajawahi kufanyika for the last 60 years. Na wengi pia walichaguliwa kwa daraja mbalimbali, the CEOs, the directors na wale wengine. Hiyo ni shukrani kubwa sana kwa serikali yetu. Munionyeshe sasa Ruto na party yake UDA, two term, two term, two term.
Sisi pia tunapongeza serikali yetu ya Kenya kusimama na community yetu ya Waborana, community yote ya Isiolo, community ya Marsabit, na sisi tukiwa communities ya Marsabit na Isiolo tuna support rais wetu William Samoei Ruto na tunamuombea na tunampea kura yetu arudi tena 2027, atuongeze tena, atuongoze tena mpaka miaka ya 2032, kwa sababu yeye ametutambua kama wafugaji, ametutambua kama communities ambao wamebaki nyuma miaka mingi, na yeye ndio dawa yetu ya watu ambayo wamekosa maendeleo miaka mingi, miaka karibu 60 iliyopita. Na tutaendelea kuomba watu yetu wampe rais wetu Ruto support so that aendelee kuongoza Kenya.
Baada ya kuidhinishwa ikawa ni zamu ya kusakata densi kusherehekea hatua hiyo. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.